Asante kwa sababu umeendelea kunipa muda, ukaendelea kunitazama, ukaendelea bado kuwa na mimi. Nashukuru na furahi mno kwa sababu tukiwa pamoja mambo yanakuwa mazuri. Bagamoyo kule Pwani nanipata vyema eh? Zanzibari vipi? Najua natumai pia tunaenda sawa kule kote Kenya, Uganda, Tanzania tunaenda sawa na tunaenda sambamba kweli kweli. Mombasa kule vipi raha zake? Message yako naipata na kushukuru pia kwa kuniangalia. Mtwara vipi, hodi huko? Twaja soon na mambo yatakuwa mazuri, yatakuwa ng'ari ng'ari. Baada ya kuipata ndoa, naomba sasa nikukaribishe kwenye kibao cha mbuzi, na kibao changu cha mbuzi leo nakuletea jambo moja tamu kweli kweli. Ushawahi kuona ndugu wanafiki au ndugu dukuduku au ndugu ambao hawawezi wakakaa pamoja wakaelewana kwa sababu tu aidha ya roho mbaya? Lakini je, ushawahi kuwaangalia wale wa pembeni ambao wanagombana na kuchochea kuni ili wengine wagombane? Aidha wanakuwa ndugu wa mbali kugombanisha familia ya mama mmoja baba mmoja au bibi mmoja babu mmoja, ili wao waonekane hawaelewani, wao wakiwa wanaelewana kwao. Ushawahi kuwaona ndugu kama hivi wa pembeni ambao hata ukitokea ugomvi yuko radhi atoke safari ya maili 1000 kuja kufata tu kwamba kuna ugomvi huku, kutakuwa na shughuli, basi njooni. Akaacha nyumba yake na mumewe akafuata ugomvi tu kushuhudia wengine wakigombana. Mimi binti Walioka nimeshuhudia familia mbili ambazo walikuwa na mzozano wakagombana. Ilikuwa kesi ambayo walikuwa wanagombania sijui nyumba, sijui urithi, mwingine yangu, mwingine sio yangu, lakini baadaye watu hawa kesi ikaisha kwamba hii nyumba ni ya wanafamilia wote na si mmoja kama ilivyo kawaida. Tukawaona mandugu dukuduku wengine waliojaa ili kushuhudia ugomvi huo, lakini wenyewe hawa ambao walishinda kesi hii ilikuwaje? Wenyewe wana neno, wanasema kwamba ilikuwa ni ugomvi ambao ulichochewa zaidi na watu wa pembeni, ndugu wa pembeni. Ikoje? Nimekuletea ili ujifundishe. Hawa leo wamegombana hawa, lakini kesho watagombana wengine. Nataka ujifunze na ugundue kwamba ugomvi sio mzuri. Hawa walivyoshinda walifanya vurugu za kimataifa, wakapita huku na kule katika kushangilia, lakini hiyo unasema ni malipizo kwa sababu wao mara ya kwanza walifanya kitu kama hicho. Kikoje? Nataka kwenye kibao cha mbuzi ujifundishe, ujue kwamba familia ni muhimu kuliko chochote. Familia, hakuna kama familia. Kwa hiyo mnapokuwa pamoja kama familia, bibi na babu shina waliowaacha wenyewe, mkaelewana, mkaendeleza ukoo ule, hata wenyewe walipo huko wanafurahi. Lakini nyinyi mkawa mnatafulana, hata wale wa pembeni wakiwa mnawasikiliza wanawachochea, mkakubali, mnakuwa mmebugi kweli kweli. Angalia ulipojikwaa, angalia ukoo wenu, angalia shina lako, angalia je, huyo aliyekushawishi yeye kwao wako vizuri? Kama wako vizuri, mnafiki huyo achana naye. Nataka ujifundishe ili wewe usigombane na ndugu yako. Ipate hii kibao cha mbuzi unaangalia ng'ari ng'ari. Karibu, mimi ni mama wa dawa yao, nia yangu ikiwa moja tu, kuhakikisha ndugu mnasemezana tena bila kupata unafiki wa huku na kule mkagombana.
Nari nari.
Fanya mchezo nini? Ramadhani Mbenzi oya. Okay.
Kweli leo nimefurahi, haki yetu tumepata. Kweli nani ukweli ukidhihiri uongo ujitenga. Sasa ndio nimesikia leo uongo umejitenga, kweli umedhihiri.
Ndio.
Wametembea sana kutugonganisha mpaka hivi leo. Umeona? Yaani toka zamani walikuwa walikuwa hatupendi, wanatuchukia. Sasa kuja hili ndio wakatia nani msisitizo sana kutugombanisha sisi.
Ndio.
Sasa tumegombana. Yaani wao mambo hata hayawahusu.
Wanaingilia.
Na ukweli wenyewe hawaujui. Wao kaonesha mkaratasi tu ule basi. Wao wanaenda utapiga mgomo.
Kwa hiyo mkawa hamsemi kabisa.
Hatusemi
Haya, labda wewe una neno gani katika ugomvi huu wa kifamilia?
Tena kwenye ugomvi bwana, ndio watu wajifunze na kuta sisi. Haya mambo ya tamaa ya mali hayafai. Mali kama kwako itabakiwa ya kwako tu. Ukinunua gari unaandika jina lako, ukinunua basikeli unaandika jina lako, ukinunua gari unaandika jina lako. Lakini unaponunua kitu sio chako, basi ndio sio chako. Watu watakakielewa hicho. Na wale wanafiki wanapenda ugomvi kama kina uzi wale, sina kina wale waelewi. Wale watu familia yao moja mama moja wamezaliwa pamoja wote. Tangu wadogo kwa mpaka wanazeka sasa. Huu ni ugomvi usio kuhusu. Unajuaje basi sasa nini usio kuhusu wewe? Kwa hiyo haya ni funzo yatakiwa watu wajifunze, hii dunia tunapita tu. Hamna mtu anazikwa na nyumba kaburini. Watu kaburi wanazikana sanda tu peke yake. Kila kitu duniani.
Naona wewe ni mmoja kati ya watu ambao umeguswa sana na tukio hili la leo, mnashangilia ushindi, lakini vile ni kwa sababu ya kugombana kuhusiana na udugu wa wasemi kwa ajili ya mlikuwa mnagombea nyumba. Leo nyinyi ndio mmepata haki. Labda wewe kwa ujumla una neno gani katika ugomvi huu, hususan kwa watu ambao wanagombanisha watu wanapogombana, familia wanapogombana wanatia moto, una neno gani na umejifunza nini kutokana na kesi hii?
Neno nimejifunza, ndugu akigombana, chukueni majembe mkalime. Umeelewa vizuri? Kuna watu majina na hifadhi walikuwa wanacheza na ushindi huu, lakini baada hii mahakama kutenda haki. Nafikiri ugomvi wote utakuwa umeishia hapa. Tumeshukuru mahakama hakimu ametenda haki kama ilivyo. Hakutaka kufinyanga finyanga yule hakimu. Kwa hiyo neno naambia watu waache kugombania mali ambayo sio zao. Hilo ndio neno langu.
Nimefurahi mno.
Labda una neno gani umejifundisha nini, unawaambia nini watu?
Mimi nimejifundisha jamaa. Kitu kikitokea kwa mfano labda ndugu, afadhali mtubaki, lakini wakiwa ndugu nyinyi wengine msitafute sababu, maana inaonyesha kama kulikuwa na sababu labda na sababu yake mtu. Sasa ilivyotokea lile ndio akachukulia pale pale, lakini ukirudisha nyuma kuna mambo nyuma kabisa huko wanayao wanachuki binafsi, roho korosho, roho korosho hazifai. Ndugu akigombana usichochee ugomvi.
Wafunje.
Nari, nari, nari.